Yes. Mkazo. Maradhi mengi katika mwili yanasababishwa na mkazo. Changamoto nyingi za maisha zinasababishwa na mikazo. Naomba utafute ushauri wa daktari au mtaalamu wa afya unayemwamini aweze kukuchambulia madhara makubwa yatokanayo na mkazo ama stress. Nitakupa kiufupi sana kinachotokea kwenye mwili pindi tunapokuwa na stress ya muda mfupi, wakati na mrefu. Unapokuwa na mkazo wa mawazo, unapowaza ukawaza kwa muda fulani juu ya jambo fulani, ubongo wetu unahisi kwamba kuna changamoto inatokea sehemu. Hayo mawazo yote ulionayo yanawasilishwa kwenye ubongo kama matatizo ama kuna vitu haviko sawa, inatakiwa virekebishwe ama vifanyiwe kazi haraka. Kwa hiyo kunakuwa na emergency situation. Kwa hiyo mwili unakuwa under attack, viungo vya mwili vinakuwa under attack, ubongo unakuwa ndio unaojipendelea sasa, unaojipendelea resources ili uweze kusurvive. Kwa hiyo ni mfano wa nchi inapokuwa kwenye tuseme labda vita, resources zote zinaenda kwenye department ya jeshi ama idara inayohusikana na ulinzi, usalama na vita. Hivyo hivyo kwenye ubongo wetu tunapokuwa na mawazo, ubongo unajua hiyo ni vita ama ni changamoto kubwa inayohitaji utatuzi. Kwa inachukua resources kutoka kwenye miguu inapeleka juu kwenye ubongo. Ubongo unanyonya resources kutoka kwenye utumbo, ubongo unanyonya resources kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili na kupeleka juu ili uweze kusurvive, uweze kuendelea kuwa kwenye huo mchakato wa kuwaza bila kuvunjika. Akili iendelee kuwaza bila kuumia zaidi, iendelee kuwaza bila kuingia hasara, iendelee kuwaza bila kupata stroke ama attack. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo huku juu kwenye kichwa kunachukua resources zote kutoka sehemu zingine zote za mwili. Ndio maana ukiwa na stress za muda wa kati hadi mrefu unapata dalili za kudhoofika kwa baadhi ya viungo kama vidonda vya tumbo, maumivu mbalimbali ya maungio, unadhoofika, unaishiwa hamu mbalimbali za vyakula, za kulala, hamu za kufanya vitu mbalimbali zinaisha, na unaanza kuhisi kabisa wewe ni dhaifu kama mgonjwa ama mwenye kuelekea kuugua. Ni kwa sababu huku juu ubongo umechukua resources zote ama kwa kiwango kikubwa kutoka sehemu mbalimbali na kuzileta hizo resources juu ili zisurvive, ili ubongo uweze kusurvive. Kwa hiyo stress, ndugu yangu, inaua. Stress kama haijakuua itakutesa. Stress kama haijakutesa itakuweka kwenye hali ya limbo, sintojua, mhangaiko, stress, depression, anger, anxiety, panic, hasira, utakuwa hapo. Stress au mkazo unatibika. Tafuta daktari akushauri vizuri, uweze kufanya meditation na yoga, uweze kupata tiba zingine mbadala, ili akili yako iwe na afya timamu, mwili wako uwe na afya timamu, hisia zako ziwe na afya timamu.